Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.
Je, Waziri Amos Kimunya ni aina ya mtu anayechukiwa na wenzake bila sababu, ama Amos Kimunya ni aina ya wanaume ambao huamini kwamba ili kutajwa kuwa mwerevu lazima uhusishwe kwenye makosa? Ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza. Hata kuna wale ambao wameuliza hivi, nani anamlinda Amos Kimunya? Mbona ni vigumu sana kwa Amos Kimunya kumaliza mwaka bila kukabiliwa na tuhuma za aina moja ama nyingine? Katika muhula wa kwanza wa Mwai Kibaki, Amos Kimunya hakuwa akitajwa kwenye sakata hapa na pale. Akiwa waziri wa ardhi na baadaye waziri wa fedha, kwenye muhula huo Kimunya hakukabiliwa na lalama nyingi kama zinazomkabili tangu mwaka 2008 wakati Boni Khalwale aliongoza bunge kupitisha hoja ya kutokuwa na imani naye. Na ndio ninauliza hivi, je, Amos Kimunya ni aina ya mtu anayechukiwa na wenzake bila sababu, ama Amos Kimunya ni aina ya wanaume ambao huamini kwamba ili kutaja kuwa mwerevu lazima uhusishwe kwenye makosa? Ukikumbuka tope ambalo jina la Amos linapakwa kidogo, utasema kwamba baraza la mawaziri la sasa halijiheshimu. Kimunya asipotuhumiwa udhaifu wa kuajiri watu wa kabila lake kwenye bodi ya Kenya Ports Authority, Kimunya atalaumiwa kwa kutatiza tenda kwa Delaru na kupoteza ushuru wa Wakenya. Kimunya asipodaiwa kutatiza tenda kwa Delaru, Kimunya atatuhumiwa kwa kuharibu tenda nyingine kwa kampuni ya kujenga uwanja wa ndege. Kimunya asipodaiwa kuhusika hayo, Kimunya ataripotiwa kulipia matangazo ya moja kwa moja kwake Kipipiri na kutangaza kwamba I'd rather die than resign. Na Kimunya asiponukuliwa kutoa matamshi sawa na hayo, Kimunya atanukuliwa kutoa matamshi mengine ya kiajabu, mara fish market, it's bar talk na kadhalika. Na ndiyo nauliza hivi, iwapo Kimunya anachukiwa tu na wenzake bila kosa, je, uhusiano wake na wenzake uko vipi? Nilikutana na Amos Kimunya kwa mara ya kwanza akiwa waziri wa ardhi mwaka 2003. Nilimhoji na kupeperusha mahojiano na sitakuwa miongoni mwa wale wanaweza kudai kwamba Kimunya ni msumbufu ama ni mtu asiyejua kushiriki vyema kikao cha wazee. Amos Kimunya ni mmoja wa mawaziri safi, wangwana na wanaojua kuendeleza mazungumzo kwenye kikao cha wazee. Hata mkianza kupiga hadithi, Kimunya anajua kuenenda na hadithi hiyo vyema. Kwa hivyo Kimunya sio mtu anayeweza kuchukiwa bure. Na sasa ninasema nini? Hebu niseme hivi kwamba huenda Kimunya ni aina ya wanaume wa Kiafrika wanaoamini kuwa ili kuitwa mwerevu lazima hapa na pale uonyeshe uwezo wa kuwafumba macho wenzako. Kimunya anaonekana kuwa aina ya mtu anayeamini kuwa kanuni na maadili ya jamii yanafaa kufuatwa na wale ambao hawakusoma vyema ama wale waliowasili shuleni Jumamosi kupitia dirishani wakati mwalimu hayupo. Na ndiyo nitasema tena hivi kwamba sote katika jamii za Kiafrika, hata jamii za Kizungu, hufunzwa kufanya makosa, hasa makosa yanayotufaidi. Sote hufunzwa hayo. Mfano, ninakotoka hufunzwa kwamba ukitaka kujifaidi kwa mahindi ya wenyewe usichukue yale ya kando kando mwa barabara, maana moja kwa moja watakupiga mawe. Badala yake ingia kwenye shamba na utembee hadi katikati, halafu uanze kuvuna. Lakini kisomo kilipokuja tukafunzwa kwamba kila mwanadamu ana uwezo wa kutafuta yake. Na ndilo Sepetuko. Mimi ni Wellingtone Nyongesa.
Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.